Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kiujumla katika maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo yanategemea sana mchakato wa makuzi kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Yawe ni maisha ya wokovu au yawe ni maisha ya kawaida tu ya kimwili, yanategemea makuzi kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Ni sawasawa makuzi ya mtoto mdogo. Naweza kuzungumzia labda aanza kutambaa, aanza kukaa, aanza kusimama, aanza kutembea. Na ndivyo alivyo maisha yoyote yale, ni maisha ya wokovu, yawe ni maisha ya mafanikio katika maisha ya kawaida tu. Naweza kuzungumzia maisha yangu ya kawaida tu. Noel anasikiliza mahali hapa, hakuanza kuendesha pikipiki tu au hakuanza kununua pikipiki tu, bali alianza kutumia baskeli ambayo alinunua baba yake mwaka 2008 kwa ajili ya kuendea shuleni. Lakini baada ya mwaka 2008 kununua baskeli hiyo, alikuwa anasoma shule ya mbali kidogo na mazingira ambayo alikuwa anaishi. Alitumia ile baskeli kwa muda wa miaka 4 kwa ajili ya kwenda nayo shuleni. Lakini mwaka 2012 bado aliendelea kutumia ile baskeli mpaka mwaka 2003, 2004 akaendelea kutumia ile baskeli. Lakini ilipofika mahali fulani akaona ile baskeli sasa imemchosha wakati ule. Akaamua kuiuza ile baskeli, akanunua baskeli nyingine ya gia 6. Akatumia hiyo baskeli kuanzia hiyo mwaka 2015 mpaka mwaka 2016. Alipoona inamgharimu sana kwa habari ya matengenezo, kwa sababu ilikuwa ni baskeli ya gia 6, ilikuwa na matumizi makubwa sana ya pesa. Akaamua kuiuza ile baskeli. Baada ya kuiuza akanunua baskeli ya gia 3 za ndani kwa ndani. Mwaka 2006 akaitumia ile baskeli mpaka mwaka 2007 mwezi wa 10, mwezi wa kuelekea mwezi wa 10 akaiuza ile baskeli, ndio akanunua pikipiki. Kwa hiyo nataka nizungumze kwamba maisha ya mwanadamu kabisa yanategemea sana mchakato wa makuzi kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Hauwezi kupiga hatua kubwa kabisa isipokuwa umeanzia hatua ndogo. Kwa hiyo msingi wa maisha ya mwanadamu yanategemea hatua unazozipiga. Kwa hiyo huwezi kaelekea hatua kubwa sana isipokuwa umeanzia hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo hatua ndogo ndogo ndizo zitakazojenga msingi wa maisha yako sana. Uimara wako, uimara wangu unategemea sana msingi wa hatua ndogo ndogo. Hauwezi kuwa imara sana isipokuwa umejengwa na msingi wa hatua ndogo ndogo. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Amen.